Okay, sasa labda dada, unaweza ukatueleza sababu ambayo ulimpenda sana shemeji yako ambaye ndo ulitoka naye mwanzo?
Kwa nilichompendea mimi, kwanza, moja, nampenda mwanaume mwenye tabasamu nzuri. Mbili, nampenda mwanaume mwenye six pack. Tatu, hata zile pitapita zake anatoka anaingia kuoga bafuni.
Okay, karibu tena katika channel yetu ya Online TV. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification na soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Leo tupo nyumbani kwa dada ambapo dada anataka akatusimulie kisa kizuri ambacho kimemkuta japo ndani yake kina funzo. Dada, habari vipi?
Salama.
Labda dada, kwa majina wewe unaitwa nani?
Michelle.
Michelle, labda unaweza ukaambia Tanzania una umri wa miaka mingapi japo kisiri kidogo?
20.
20. Okay, sasa labda dada, unaweza ukatueleza sababu ambayo ulimpenda sana shemeji yako ambaye ndo ulitoka naye mwanzo?
Kwa nilichompendea mimi, kwanza, moja, nampenda mwanaume mwenye tabasamu nzuri. Mbili, nampenda mwanaume mwenye six pack. Tatu, hata zile pitapita zake anatoka anaingia kuoga bafuni hivi, ninavyomuona tu utembeaji. Anatembea kama mwanaume, sio mwingine anatembea ni kama ametoka kunywa yani.
Sasa wewe, ina maana mwendo aliokuwa nao nani mmeo na ambao anao shemeji yako ulikuwa ni mzuri kuliko wa mume wako?
Yaani mume wangu hana mwendo kama wa shemeji yangu. Shemeji yangu ana mwendo fulani hivi, yani hata akitembea ana mwendo wa kuvutia.
Labda kwenye upande wa mavazi pia shemeji alikuwa anavaa vizuri kuliko mmeo.
Yeah, anavaa vizuri kuliko anavyovaa mume wangu.
Mume wako labda anavaa design gani?
Yaani anavaa kama watu wa mitaani, unaweza ukampangilia bana vaa leo hichi, lakini huwa anapenda vitu vyake, yani akipangilia kitu chake akitaka hivi, anataka hivyo hivyo, ndio kwa hiyo siwezi kumuingilia.
Kwamba yeye yani anavaa nguo ambazo zielekeani, hatupii zile kodi za vijana wa sasa.
Yani anapenda yale mambo ya vijana vijana, yani wauni wauni mtaani hivi ndo ana mambo anayopenda yeye.
Lakini shemeji sasa, labda shemeji yako yeye anatokaje tokaje, yani ukipanda pambo.
Yani kwanza ni handsome boy, ni mzuri.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba shemeji alikuwa mzuri kuliko mume wako?
Ni mzuri sana yani kupita hata mume wangu.
Lakini mume ndo anayekutunza, anakupa hela, wewe unazungumziaje sasa?
Inawezekana akawa ananitunza, ananipa kila ninachotaka, lakini hanipi vitu vyote. Unajua kwa upande wa vitu vingine anaweza akawa anakupa vitu lakini hakupi vitu vyote. Ila shemeji yangu alikuwa ananipa vile vitu ninavyovihitaji, kwa mfano nikitaka hichi ananipa. Mume wangu muda mwingine anakuambia leo sina, kwa hiyo zile mambo na mind.
Sasa labda shemeji naye alikuwa na kazi.
Kuhusu kazi sijajua anafanya kazi gani, lakini namuonaga mtaani.
Kwa hiyo shemeji hakuwa na kazi yoyote ambayo inaeleweka. Ila mmeo je, alikuwa na kazi gani?
Ni mlinzi.
Mme ndo ulituambia kwamba toka mwanzo ni mlinzi. Kwa sasa labda yeye shemeji, kitu kingine ambacho wewe kakufanyia ambacho pia kilikuvutia ni nini?
Alichonifanyia. Hajanifanyia ni kitu cha ajabu, lakini kuna vitu, yani baadhi ya vitu huwa navipenda kutoka kwake.
Ndo baadhi ya vitu ambavyo unavipenda, labda kuchekesha kwake au kufanyaje?
Labda
Labda yani kukuchekesha au yani ile kwamba mna enjoy muda mwingi mkiwa na yeye kuliko mume wako.
ninachompendea ni tabasamu lake na mwendo anaotembea. Ni anavutia, ni mzuri.
Yaani ni mzuri wa kuvutia, si ndio hivyo? Anaita handsome boy.
Ndio.
Okay, sasa labda yeye akiondoka kwamba yeye huwa anatumia nafasi ile ambayo mmeo akiingia kazini usiku, si ndio hivyo? Na yeye labda shemeji mnakaa nyumba moja.
Tunakaa nyumba moja lakini vyumba vinatofautiana. Kwa hiyo akitoka mume wangu muda wa kwenda kazini, anakuja shemeji yangu.
Kwa hiyo shemeji ndo ana shift kutoka chumba chake anakuja ambacho mnalala wewe na mume wako.
Ndio.
Baada ya hapo analala hadi asubuhi au?
Ikifika mfano mume wangu mimi anarudi saa 11, ikifika saa 10 au saa 9, najua hii ni mida ya kurudi mume wangu ndo namtoa.
Na labda sasa hajawahi kuwafuma hata siku moja.
Bado.
Hajawahi kuwafuma hata siku moja, yani akiwa anatoka kazini
Hajawahi.
kabisa.
Hajawahi.
Na labda sasa siku akikufuma utafanyaje?
Mfano akija kutufumania labda, kama ataniuliza, nitamwambia tu mimi nilikuwa natoka kwenda chooni, yeye ndo akawa nahisi anakuja kutafuta wewe basi hivi.
Kwamba ndo yeye alichofanya hivyo, kwamba wewe hapo ungemwambia tu aliingia chumbani bahati mbaya.
Aliingia bahati mbaya kwa hiyo tukagongana, yeye alikuwa anakutafuta wewe na mimi nilikuwa naenda chooni.
Na labda sasa yeye shemeji akija naye huwa mnaogeshana kama mnavyoogeshana mkiwa na mume wako.
Ya namuogesha tena nampa vitu vizuri kuliko ninavyompaga mume wangu.
Vingine hivyo unavyompa kama vipi?
Yaani kuna vile vitu vya chumbani, mfano mume wangu sijawahi kutoka naye nikaenda naye bafuni kumuogesha ni mara moja moja sana. Kwa hiyo namuogesha namfanyia na vitu vingine zaidi ninavyompaga mume wangu.
Kwamba unampa madikodiko mengi kuliko yale unampa mume wako.
Ndio.
Sababu kubwa ya wanawake wengi kuchiti huwa haieleweki. Labda sasa wewe unaweza kusema kwamba sababu kubwa kabisa ambayo imesababisha mpaka umemchiti ni nini, yani ukatembea na shemeji.
Kwanza mume wangu mimi hata nikiwa naye kwenye tendo la ndoa huwa haniridhishi. Hanipi vile vitu ambavyo navipata kwa shemeji yangu. Yaani shemeji yangu ana vitu vizuri kuliko mume wangu.
Ndio hivyo vinasababisha mnachiti, si ndio hivyo? Okay, kwa kuwa yeye muda mwingi anakuwa busy akirudi kazini. Kwa yeye labda akitoka kazini akuletea hata vizawadi zawadi nini.
Huwa analeta lakini labda mpaka umwambie utaniletea nini leo mume wangu? Atakwambia itakuwa surprise, unakuta ananiletea vitu tu vidogo vidogo, lakini shemeji yangu ananileteaga vikubwa zaidi anavyoniletea mume wangu.
Kwa hiyo shemeji anapanda dau zaidi.
Yeah.
Sasa labda mtoto ukaja ukapata bahati mbaya mimba, mtoto atajulikana ni wa nani?
Ni kama itakuwa ya shemeji yangu au ya mume wangu. Nitaangalia ni kwa mfano kama mimba ni ya shemeji yangu, nitasingizia kwa nanilia kwa sababu wao si ndugu. Kwa hawezi.
Kwamba je, sasa mtoto akatoka amefanana sana na shemeji.
Haya inatokea, unaweza ukakuta umezaa mtoto akafanana na bibi yake, mjomba wake, hivyo shemeji.
Kwa hiyo haitalishi kwamba ni wa nani, wewe utakaa nao tu.
Haitahatarisha kwa sababu si ndugu. Ndio maana
Kwa hiyo na mpaka sasa hujapanga kumwacha shemeji kabisa.
siwezi kumwacha yani.
Labda yeye shemeji hajaoa mpaka saizi au bado mdogo sana.
Hapana, sio mdogo, lakini bado hajaoa. Sana natarajia kufanya naye mambo mazuri zaidi ya ninayomfanyia.
Kwa hiyo natarajia akuoe kabisa, kwamba muoane kabisa au?
Yeah.
Sasa muoane wakati wewe upo kwenye ndoa?
Haijalishi niko kwenye ndoa au siko kwenye ndoa. Naweza tu nikamwomba mume wangu talaka, tukaachana basi.
Sasa huoni kwamba hapo utakuwa ni vita ya Mrusi na Mkorea?
Italeta shida lakini itafika wakati patatulia.
Kwa sababu wewe umeshampenda mdogo mtu.
Nimeshampenda na mimi mapenzi yangu yote, unajua mwanamke akipenda, mapenzi yote anahamia upande wa pili.
Ndio. Okay, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyo kwa hewani. Hebu dada, labda cha kuaga cha mwisho cha kuaga watazamaji ni nini? Labda unachopenda wewe kuambia wanaozidi nao kuchepuka na mashemeji.
Kwa mimi ninavyowashauri, msifuate yani nanilia kama nilivyofanya mimi.
Kwa nini wasifate kama ulivyofanya wewe?
Mimi imetokea tu bahati mbaya, kwa hiyo ndio ikatokea hivyo, nimependa, sasa nitafanyaje? Siwezi kuachana naye.
Kwamba huwezi kuachana kabisa na shemeji.
Yeah.
Bwana, hivyo ndio tunavyoachana na dada yetu kwamba hatoweza kuachana na shemeji yake kabisa. Labda kwa wakati mwingine, asanteni sana.